Bana, bado furaha shangwe linazidi kuendelea ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM, especially kwa ndugu zetu wale ambao tayari walikuwa wameshaliwa kichwa, tayari walikuwa wameshakatwa majina yao, especially kwenye masuala ya kuingia kwenye uchaguzi pale Oktoba. Utakumbuka kuna baadhi ya majina mengi zaidi ambayo watu walikuwa wameshasema tayari wameshaliwa kichwa na wajumbe. Sasa wakati yale majina wengi wakiwa wanayaeleza kwa watu ni majina ya kina nani, wakiwepo baadhi ya majimbo ambayo yalikuwa ni ya moto zaidi kama jimbo la Arusha ambayo tuliona au tulisikia za hapa na pale kwamba tayari kuna baadhi ya watu wameshaliwa kichwa, wakiwemo pia Mrisho Gambo. Lakini pia tulishuhudia pia katika maeneo mengine pia, kwa mfano kwa ndugu zetu wa Kisesa pale tuliona bana Luhaga Mpina na yeye tayari ilisemekana kwamba tayari ameshaliwa kichwa. Lakini pia tuliona pia maneno ya hapa na pale pia kuona pia kwa mfano kama jimbo la Siha kule tuliona pia Moleli pia na yeye tulisikia ni kama hali pia sio shwari zaidi, ambapo wakati wa jimbo hilo kukiwa yupo yeye pamoja na Aggrey Mwanri ambao ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanalitaka na wanautaka bado. Lakini tulikuja kuona baadaye Amos Makalla alikuja kusema kwamba hakuna aliyekatwa zaidi sana, bado chujio linaendelea, chujio ambalo lilitakiwa lifanyike tarehe 19 ya mwezi huu hapa wa 7, lakini tuliona hali ilikuja kwenda sitofahamu na imeahirishwa tena mpaka tarehe 28. Wakati huo pia kikao pia kitakaa tena kwa mara nyingine tarehe 26, lakini pia cha mwisho kabisa kitakaa tarehe 28, ndio mwisho kabisa ambapo watamaliza. Lakini wapo wengi wamefurahia wakisema kwamba hii issue imeenda hivi kwa sababu ya mambo ambayo yaliweza kufanyika au vitu ambavyo viliweza kuzungumzwa kwa siku ile ambayo Humphrey Polepole aliweza kuzungumza. Tukumbuka Humphrey Polepole alizungumza vitu vingi zaidi, akasema kwamba huenda kuna ubadhilifu, lakini pia kuna issue ambazo zinaendelea ndani ya chama ambacho yeye binafsi hajafurahishwa nacho, lakini pia pamoja na wajumbe akasema kuna watu ndani ya CCM wanachama wanalalamika juu ya mambo ambayo yanaendelea, especially kukosa, lakini pia maamuzi kwenda ghafla ghafla ambayo wengi hawajaridhishwa nayo. Wengi wakafika mbali zaidi wakasema kwamba huenda Polepole anakijua vizuri kile ambacho anakizungumza. Wakasema huenda sasa hiyo issue ambayo imesababisha hivyo ndio iliyosababisha pia hata kwa siku hii ya leo pia tumeona ahirisho limetokea la mkutano ambao ulikuwa ni wa mwisho kabisa kuweza kuwapata wagombea wa ubunge. Tunaona waliukata kwa sababu baada ya leo moja kwa moja majina alikuwa anaenda kwa rais, ambayo rais pia ingeenda kwenye kamati kuu, ambapo pale sasa ndo angechagua wamkate nani au nani apite akapeperusha bendera ya chama jimboni kwenda kuwania ubunge. Lakini tunaona hali imeenda ndivyo sivyo, na sasa hivi ni kama mambo yamebadilika, watu wametulia na wanasubiria pia tarehe nyingine. Je, fomu za urais zitatolewa ndani ya CCM au itakuwa vipi? Tutakusogezea hapa kila kitu, lakini kubwa zaidi usisahau na kusubscribe channel yetu ya BM Mbasha TV.
Subscribe, kulike na kushare na kucomment BM Mbasha TV ili na wengine waweze kupata huu uhondo. Aisee, shukrani sana kwa ambao umeitazama, lakini usisahau kubonyeza alama ya kengele.